Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bwana mtazamaji wa Mkemia TV. Bwana, leo tuko kwenye birthday party ya Steve Nyerere na baadhi ya mastaa kibao wamehudhuria. Huyu unamuona hapa bwana ni Dr. Kumbuka, daktari mwenye kumbukumbu zake. Lakini huyu ambaye anazungumza naye kwa mujibu wake bwana anasema ni mke wake, mke wako wa kwanza.
My wife. Mamul, she was my wife to be, mke wangu kipenzi.
Ndio.
Shida nini kwani?
Mke wako wangapi huyu dokta? Mke wako wangapi?
Mke wangu wa kwanza ambaye amenizaa amenitoa ugumba.
Kwa hiyo huyu ndo mwanamke ambaye amekutoa ugomba.
Yes, amenitoa ugumba.
Bwana, mnaweza mkazumu kidogo muone mwanamke wa Dokta Kumbuka ambaye
Mimi sasa mwanamke ambaye ana nyama. Nataka mwanamke ambaye ana nyama, ukimshika kuna nyama, ukimshika kuna nyama, mwanamke anapumua kwa ubongo wa mtoto, ndo raha.
shughuli zako sio ndogo wewe. Kwa hiyo unataka kuwakata vidomo wale ambao walikuwa wanazungumza bwana Dokta Kumbuka hatumuelewelewi.
Mimi kwa mimi utasiponielewa, mimi mwenyewe sikuelewi. Mimi akinielewa Allah, familia yangu, sababu yeye ndo muumbaji wa mbingu na ardhi na vilivyomo.
Inatosha.
Mengine yote nakuona wewe stupid tu. Kwa kikubwa zaidi nani mimi kwa kitu moja, akinipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adha wa jala jala jalali.
Una maajabu.
Kinipenda familia yangu, kinipenda watoto wangu. Wewe mwingine utakuwa anakuona mburukutu. Pakavu tia mchuzi, ukiinama loje, ukiinuka tope.
Ndio. Kwa hiyo huyu mke wako umesema ndo mke wako ambaye amekutoa ugomvi.
Mke wangu wa kwanza kabisa amenitoa ugumba, mtoto wangu wa kwanza nimezaa.
Kwa hiyo mmeachana?
Hapana tu, wazazi hawachani kwa sababu mtoto ndo anaweka kati familia. Mzazi mwenzangu,
Mashalafu vipi mzazi mwenzio pia yule?
usiwezi kunitajia huyo mtu saizi bwana wewe.
Kwa nini?
Mimi na mahusiano yangu sasa hivi. Ukinitajia huyo mtu nakaa kama nampa. Unajua mimi nisipomwongelea hawezi kwenda mjini yule.
Mashalafu bila yeye kwenda mjini.
Niambie wewe unachomwona kila siku anaongea Kumbuka. Bila kumwongelea mimi hawezi kwenda mjini. Mimi ndo nina content yake, mimi ndo nina irithi yake hivi. Usifanye mchezo na Kumbuka wewe.
Kwa hiyo
Kumbuka the word. The word.
Mashalafu bila Kumbuka hawezi kwenda mjini.
Nimekuambia iko amini. Kumbuka the word.
Sasa hivi yuko China huko na sina habari.
Amerudi bibi wewe, huna habari? Karudi kimya kimya kama msiba.
Kwa hiyo tulia bwana, unaenda wapi sasa Kumbuka? Mbona unataka kutuzungusha na maiki? Mashalafu sisi tunataka kuchukua watu. Njoo kae hapa basi.
Utafanyaje kwani shida nini?
Unaenda wapi sasa huko?
Wewe unakuuliza nini?
Huko unaenda wapi?
Kuhusu nini unauliza?
Sasa tujue kama mke wako amerudi.
Mke wangu nani?
Si mzazi mwenzio Masha?
Hapana. Mimi Masha sio mzazi mwenzangu. Masha mimi rafiki yangu, kipenzi changu, mshikaji wangu.
Yule mtoto ambaye tunaambiwa ni wa kwenu?
Yupi?
Yule mtoto.
Wewe kumuona?
Si ndio mnasema wenyewe mmezaa bwana.
Mwambie akuonyeshe mtoto wangu.
Kwa hiyo unamkana leo.
Mimi nakupa leo hii, kamwambie hivi Masha, muonyeshe Kumbuka mtoto wake.
Kwa hiyo yule sio mtoto wako.
Kamwambie Kumbuka muonyeshe mtoto wake afu amlete mbele ya waandishi wa habari.
Kwa hiyo unamkana live live bwana.
Masha mtoto naye mimi anapoyanga tu, atafuta kiki apate mjini kupata ubalozi wa sabuni, atapata ubalozi wa magadi.
Sasa unaenda wapi bwana, hatujamalizana. Mbona unanisumbua ndugu yangu? Sasa kumbuka umehudhuria kwenye birthday party ya Steve Nyerere.
No birthday party.
Yeah.
Ni shughuli ya kumpongeza binti yetu mtoto wa Steve Nyerere, Sharon. Amegraduate, sawa, Amemaliza degree ya kwanza kutoka pa UD, sio college.
We.
Sawa, sio college. University, sio college.
Kwa nini umesema sio college?
Maana unaweza kushangaa Data Star College, Amazon College.
Wapi wewe? Kwa hiyo leo umekuja kumpongeza.
Yeah, mimi ni baba mdogo wa Sharon kwa sababu
Kwa hilo unalizungumziaje ukiwa kama baba mdogo?
of course kwanza Steve amenifunza kitu ambacho kipo cha kuishi maisha ya upendo. Unajua ukiwa baba mnyenyekevu, baba mwenye upendo, hata watoto pia wanakupenda. Ndio maana tumeona Steve amefanya nyumbani kwake, si mtoto wake kumzaa, lakini kwa mapenzi ya kuishi na mwanamke wake. Steve ana watoto, mwanamke ana watoto, kwa hiyo ameunganisha familia, zimekuwa hiki.
Kitu kimoja.
Mimi nimempongeza sana.
Sawa, tuachane na hizi habari za hapa sasa. Swala la kusonga ugali kwa Harmonize limekuwa likitrend sana. Wewe unalizungumziaje? Ina maana.
Hata mimi nasonga kwangu. Mbona kitu cha kawaida sasa kusonga ugali?
Baba Levo amekuwa akimwandama sana.
Achana Balevo. Hawezi kuishi bila kumwongelea mtu, ndio content yake ile, achana naye.
Baba Levo juzi amezungumza kwamba yeye ndio chawa pekee ambaye anasaini madili manono manono.
Sio mbaya kwa sababu hamna mtu ambaye ashaye kumwomba hela chochote ya kula au mahitaji yote. Kila mtu anajihudumia mwenyewe.
Anasema hakuna yoyote ambaye anaweza kumfikia.
Sawa kwa upande wake, kila mwamba ngoma anavuta pande yake.
Kumbuka unalionaje?
Kwa upande wake yeye anaweza kuongea hivyo. Ila madili anasema mwisho wa siku tutaje kukutana kwenye makaburi au wasifu wa msiba.
Ulionekana kama umekosea hivi baada ya kuzungumza kuhusiana na Alikiba. Hebu liweke tena sawa hili. Ya kusema bwana Alikiba atakuwa athamini watu wake na nini. Inaonekana watu kwa design fund kama wamekuhataki hivyo. Kumbuka bwana, mbona anaongea vitu ambavyo si.
Kwanza hamna mtu akuniataki mimi. Mtu anayetaki mimi ni Zamwamwa. Mimi nimeongelea kitu kwanza, mimi cha kwanza naongea kitu fact, siongee kitu cha upuuzi. Alafu kutofautisha mdomo wangu wote uongei porojo. Kwanza mdomo wangu naona mali. Kauli zangu peke yake hela. Umesikia vizuri eh? Najiamini kile ambacho naongea. Mimi jeshi la mtu huyu.
Mmoja.
Umesikia vizuri?
Nakubali.
Siogopi dudu wala mende.
Mimi nikiongea nimeongea, alafu sijai kutokea mwanadamu yoyote yote ambaye anachuchumaa chooni akaniumbisha. Mimi niko ngingi nganga kama bendera ya mjumba nyumba kumi. Ukiona peperuka ujue mtu kafuata barua ya udhamini, waenda kumtolea mtu polisi au kwenda kufuata barua kwenda kufungua akaunti benki.
Hatuoni ukaribu wako wewe na Vunja Bei sasa hivi. Nini kimetokea?
Maisha yanaendelea.
Vunja Bei alifanya nini?
Na wala kawaida tu. Yule tajiri atabishana mimi maskini. Mimi nina nini? Chupi itako.
Sawa, bwana huyu ni Dr. Kumbuka, moja kati ya mtu ambaye amehudhuria kwenye hii halfa. Naona juzi kati hivi nilizungumza halfa mkanisaisha sana. So mastani wengi ambao wamehudhuria kwenye shughuli hii, kikubwa ni kwamba wanampongeza moja kati ya mtoto wa Steve kwa kugraduate na kufikia malengo. Yeah, amehitimu chuo bwana. So hii ni jambo jema sana kwa Steve. Mimi ni Kai Mziwanda.
Bwana jamani, sogea jamani.
Bwana huyu ni ndugu yangu. Mimi ni Kai Mziwanda na tunaendelea kusubscribe, kushare, kulike then kucomment. Tunakupa vile ambavyo wewe unahitaji kwa sababu sisi we are the best. Mambo vipi?
Ah, bwana achana mambo ya hivi.
Mambo. Nisikilize basi. Bwana huyu unamuona hapa ni mke wa Dr. Kumbuka, lakini anakataa kutoa majibu kuhusiana na lile ambalo amezungumza Dr. Kumbuka. Geuka basi kidogo. Kwa maana hiyo unathibitisha aliyozungumza Dr. sio la kweli. Eti. Wewe.
Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Mkemia TV. Hatunaga kazi mbovu.